Ambao tuko katika ufalme tuna wajibu wa kuact, kutenda kama watu wa ufalme. Huwezi kubeba kitu cha thamani alafu wewe hujakithamini, unatafuta mtu mwingine akithamini. Mtu hawezi kuthamini kitu ulichokibeba cha thamani ambacho wewe hukukithamini mwenyewe. Ninataka kusema nini? Huduma ulioibeba wewe ni mwekezaji wa kwanza wa huduma hiyo, hasa wale wenye zana zile za kusema ya kwamba tutaendaje mpaka tutumwe. Ndiyo, kwani alipowatuma pale aliwapa hela? Hakuwapa hela. Alisema nendeni. Kwani walimuuliza tunaendaje? Mara ya kwanza alipowaambia nendeni wawili wawili, walifanyaje? Wakachukua mikoba, mifuko, wanataka kwenda. Anauliza mifuko ya nini? Tunataka kwenda huku kwa sababu tukienda huku watatutolea sadaka, tutapata mahindi, tutapata miogo. Akasema hapana, hamwezi kwenda na mifuko. Nyinyi mnapeleka kitu cha thamani, hamtakiwi kwenda kuwa maombaomba. Ndio Yesu alikuwa anawaambia hivyo. Mpendwa, hiyo injili itambadilishaje mpagani? Umebeba mto wa maji ya baraka ya uzima, alafu unataka kufunga, unakuja kuomba juice kwenye basi, eti ni mwinjilisti. Lazima tuthamini injili tuliyo nayo. Tunapoongea watu wakitutazama wanasema huyu ameokoka. Tunahubiri, tunamaliza, Bwana wabariki, safari njema, watu wanasema amina. Unatelemka, watu wanaanza kunyosha mikono, wanakupa sadaka ya nini? Hamna, mtakula barabarani, hiyo mtanunua maji barabarani, mtanunua nini juisi barabarani. Mimi nimetoa, nimeondoka.